So, ladies and gentlemen, we need to discuss this, and I'm going to read the message from Dr. Mutua. Huyu ni CS ambaye anashughulikia kazi ama anashughulikia Wakenya kwa kutafutia Wakenya kazi nje ya nchi na kuwatetea baadhi ya Wakenya ambao wanafanya kazi ndani ya Kenya na nje ya Kenya. From jobs hospitality to constructions, the government said it had negotiated 8,000 vacancies in World Gulf State. Qatar has never accepted nurses or doctors from Kenya, but it has now agreed to do so. The country also requires real estate, accountants, ICT and other professionals from Kenya. Hapa akimaanisha kwamba kufikia sahihi kuna kazi ambazo nchi kama ya Kenya ama serikali ya Kenya ambayo imeweza kuongea na watu kutoka Qatar ama serikali kutoka Qatar, na hivyo basi wakapata nafasi takriban 8,000 za watu ama kutoka Kenya ili waweze kusafiri na kuja fanya kazi Qatar, kutoka kazi kama za mahoteli na kazi mpaka za mijengo, yani kazi tofauti tofauti hapo ndani, ambayo hizo kazi pia wameweka. Kuna kazi ambazo ni kama ICT na kazi zingine ambazo zinataka ujuzi na zingine hazihitaji ujuzi wowote. So jana mnamo tarehe 25 watu wengi sana walipotangaziwa pale mahali ambapo interviews ama hizo interviews pale ambapo zitakuwa ndani ya jiji la Nairobi, wengi sana waliweza kufika pale ili kufanya interview ama ili kufanyiwa interview ili waweze kusafiri mjini Doha, that is Qatar, ili waje wanyakue hizi kazi, waje wafanye hizi kazi. Na hiyo sio mbaya wala sio vibaya wala hatusemi ni makosa na wala hatutakashifu kwa hilo, lakini kukashifu kwangu leo hapa ambapo imenifanya nije hapa hadharani, nije nisimame niongelelee, I'm going to talk about only one or two things only. Na kitu cha kwanza ambacho nitakiongelea ambacho wengi wetu ama wengi wenu mtakubaliana na mimi ni kwamba yes of course, kwa sababu ni serikali imesema kwamba kuna kazi 8,000 na hivyo basi hizi kazi zimepewa Wakenya ama hizi nafasi kazi 8,000, serikali ya Qatar imeamua kupeana hizi kazi kwa Wakenya kwa sababu wenyewe wanasema kuna kampuni mpya ambayo inafunguliwa mjini Qatar, na hiyo kampuni itahitaji wafanyaji kazi 8,000 ili waje kutoka 254. Si mbaya tumesema, lakini the first question ambayo nataka kuuliza huyu Mutua ambaye yashikilia hili ofisi ya kusimamia wafanyaji kazi ndani ya nchi na nje ya nchi, pamoja na yule waziri mkuu wa Kenya ambaye ni Mudavadi Mudavadi, anataka kuambia kwamba hizi kazi 8,000 ni kazi nyingi sana, na watu 8,000 ili kuja Qatar kutoka Kenya pia ni watu wengi sana, of which we have to congratulate ourselves na tusikie raha, kwa sababu kupata chance kama hii kwa nchi moja, hiyo ni mileage kubwa sana, na tushukuru Mungu kwa hilo, kwa sababu watakavyokuja wengi na watakavyokuja tafuta maokoto wengi, ndio pia ushuru wa Kenya nao pia utazidi kufanywa nini, watu wengi watazidi kulipa, na hivyo basi tutategemea maisha yaweze kwenda chini, kwa sababu pesa zitakuwa zinatembea, ile circulation ya pesa itakuwa iko all over. But the question ambayo itasimama na bado swali ambalo litaweza kusimama bado mpaka sasa hii hapa Qatar ama hii 974 kuna Wakenya kadha wa kadha na kuna Wakenya wengi sana, na niko na 100% kwamba kuna Wakenya zaidi ya 500 ama kuna Wakenya zaidi ya 1,000 ambao wako mpaka sasa hii wanahangaika kutafuta kazi. Kunao Wakenya ambao mpaka sasa hii walidanganywa na maajenti wao ya kwamba wanakuja hapo wafanye kazi na hawajapata kazi.
As per now, hii kampuni kupitia kwa campus ambayo yuko kwenye ino accommodation anasema visa zetu hazisomi, hazikutumwa na hii kampuni. Kwa hivyo inapaswa tu communicate na agency yetu ili tuweze kupata msaada wa kazi kamili ambayo tulikuja kufanya, maana kazi ambayo kampuni ina deal nayo ni tofauti na ile ambayo sisi tuliapply tangia tukitoka Kenya. Kwa hiyo kufikia sasa tumeambiwa tuondoke na tujaribu kupata mawasiliano na agency ambayo ilituleta hapa Ili tusaidike.
So guys, hivyo ni vilio ama hivyo ni baadhi ya vilio vya Wakenya ambao wako mjini Qatar, ambao mpaka leo wanaweza kusukumana ama kuzunguka kutafuta kazi, lakini hawajafanikiwa kamwe kabisa kupata hizo kazi ambazo serikali wenyewe wamesema wametengeneza hizi kazi. Alafu cha kushangaza sasa, serikali wamesema hizi kazi ni bure. Sasa kitu ambacho mimi nayo tunajiuliza ni je, hizi kazi ambazo serikali wanasema ni bure, kwa nini serikali isipeane hizi kazi kwa wale wakazi ambao wako hapa Qatar ambao wanatafuta kazi kila uchao? Kwa nini serikali isipeane hizo kazi kwa watu? Kwa nini serikali isijitolee ikafanya mikakati yake yote ile ambayo iko ndani ya uwezo wao, wakapeana hizo kazi ambazo wanasema kunazo kazi za Wakatari peke yake? So guys, kuna mambo mengi sana ambayo yanafaa kujadiliwa hapa, sio tu ati kazi zimetokea na umesema kazi ni bure, watu wanyamazie tu waseme kazi ni bure. Kuna wazazi ambao mpaka saa hii wanapeleka makesi kwa makoti ya Kenya, wanapeleka makesi kwa maagents ambao wako Kenya mpaka leo tunavyoongea. Kwa sababu gani? Watoto wao wako Qatar, watoto wao wamedanganywa na maagent, watoto wao wako Dubai huko, wengine watoto wao wako nchi zingine za matakizi huko, kwa Canada huko, wanateseka kwa ground instead of serikali ita kama ni negotiation, wamefanya negotiation na hiyo serikali ya Qatar ili wapate hizi kazi 8,000 ambazo tunaziongelelea hapa. Kwa nini hizi kazi 8,000 wasiangalie kati ya hizi 8,000 jobs? Sijui kama mimi ndo nakosea jamani, ama sijui kama mimi ndio sielewi, I don't know. But kama Mkenya yuko hapa na kuna passport ya Kenya na yuko hapa, kwa nini wasitafute njia ile mwafaka ambayo wataweza kumchukua yule Mkenya ambaye tayari yuko Qatar, ambaye hahitaji hata tikiti ya ndege, achukue yule yule, kwa sababu wanasema kuna kampuni mpya ambayo inahitaji watu 8,000, wachukue yule mtu ambaye yuko hapo Qatar tayari, wambandike kwenye ile kazi ambayo yatakikana pale pale Qatar. Kwa sababu my friend, mimi I can assure you hundreds of people who are in Qatar, I'm telling you, they are there suffering, wanatafuta kazi mpaka leo, wanazunguka na maCV zao mpaka leo wakitafuta jobs. Wako hapa hapa Qatar na ni wa Kenya na wako na passport zao, sio ati kwa ni makemboi, sio makemboi wengi wao wanatafuta job. Either walidanganywa na maagent kutoka Kenya, either wamekuja hapa wameacha kazi, either wamekuja hapa kampuni imekufa. So they have some different reasons kwa nini wako kazini. Kwa nini serikali ya Kenya isichukulie hatua watu kama hawa? Na ni watu ambao wamepeana grievances zao ili ziweze kusikizwa, lakini kamwe kabisa hazisikizwi. Hasa kama hii kazi tuongeleleni hii kazi, serikali imesema hizi kazi interview ambazo watakazifanya ni za Wakenya, lakini cha kushangaza interview hizi I'll tell you that zimefanyika ndani ya Nairobi peke yake. Kuna mtu ambaye yuko huko ndani huko huko Kakamega ndani huko huko kwengine huko, let's say like mtu yuko tuseme kama Malindi, Kilifi, Nairobi, huko ndani huko. Interview zinafanyika wapi? Nairobi. Niambie huyu mtu atapata vipi kazi? Na jana tayari thousands of people ndio waliweza kwenda pale, ile queue ama ule mlolongo ama ile foleni iliyokuwa pale, my friend, it shows that Kenya kuna a big number of people who are in Kenya at the moment as we are talking, they are jobless. Na ujue ni serikali ama ni nchi ambayo ile serikali iliyoingia iliingia kwa msemo mmoja tu. Msemo nini? Bottom up. Bottom up ikimaanisha nini? Wanachukua watu wa chini ama wanachukua watu wenye maisha ya chini wafanye nini? Waweke juu. Yaani hawatashughulikia watu wa juu. Hao kazi yao ya serikali ya William Samoei Ruto ni kushughulikia watu wa maisha nini? Maisha ya chini. That's what came to my mind niliposikia bottom up. Yaani ni bottom, bottom, this is bottom of what? So this is bottom. Bottom nini? Bottom up. So wale watu wa chini wachukuliwe wafanye nini? Wapandishwe juu. Ndio wale walikuwa tukisikia serikali ya mama mboga, serikali ya bodaboda, serikali ya majenzi. Bottom up. Ilikuwa ifanywe nini? Washughulikiwe hawa watu wa hapa mwanzo ili wafanye nini? Hawa watu wa huku juu waachwe, yani wasishughulikiwe kwa sababu they are already okay. Hawa ni wanyaku sawa, wako vizuri tayari, sio wachukuliwe hawa chini. Lakini sahihi wale wa huku ndo wanafinyiliwa hivi kabisa, and there's nothing. Watu waongelelee hii story, they just keep quiet because they're okay. Kwa sababu wale ambao wanafaa kutetea wale watu wa kule bottom wamechukuliwa na serikali, kina Raila Amolo Odinga ambao tulikuwa tunawatarajia watutetee sisi kama wananchi, hao ndo wameingia ndani ya serikali, wamejiunga. Sinaenda kwa mtetezi wa Kenya sasa hivi, Alfred Mutua, tunakushukuru kabisa, umetuletea hizi kazi 8,000, tunakushukuru sana, lakini tunakuambia kitu kimoja tu, kama ni kazi 8,000 basi zikiweza Wakenya wote, divide them.
equally into their constituency. Kama ni Mombasa wampata 20, kama ni Kakamega wampata 20, kama ni Nairobi County wampata 20, kama ni Turkana wampata 20, Central wampata 50, according to their hiyo population ya hiyo county ambayo imetoka. Zigawanye hizi kazi. That is one. Second, jaribu kutafuta wale watu ambao wako hapa Qatar ambao wanateseka, wa Kenya ambao wanatafuta hizo kazi, wapee hizi kazi. Usilete watu wengine wakati kuna watu tayari ambao wanasota hapa. It's just the same as ile kilio ambacho watu wa Mombasa walikuwa wako nacho kwamba watu wa Mombasa wanateseka, hawana kazi, alafu poti ama zile kampuni kubwa za pale Mombasa zinachukua watu kutoka bara kuwaleta Mombasa kuja fanya kazi. It's the same, ni kilio kile kile tu. Kuna watu ambao wako Qatar as we are talking at the moment sasa, ambao ni wa Kenya halisi na document zao za to show them that they are Kenyans, wako hapa Qatar na wanateseka kila siku wakizunguka kutafuta kazi, alafu leo wanasikia serikali yao inaleta watu 8,000 hapa kwa sababu ya kazi. Unaweza kujiuliza kwa nini hizo kazi ambazo watu ambao wanachukuliwa kutoka Kenya, mbona wasichukuliwe hao ambao tayari washasafiri wako hapa? That's a big question ambao mimi na wewe tunafaa tujiulize, ama mimi na wewe tunafaa tumuulize OCS ambaye amesema ametengeneza hizi kazi. Hopefully it's true, tutarajia kwamba hizi kazi ni za ukweli, si za uongo, kwa sababu tuliona mpaka William Samoei Ruto alipoenda German alisema kwamba kuna kazi 4,000 ambazo amezisecure Wakenya waende zao Ujerumani kufanya kazi. Baadaye siku 2 alipotoka Ujerumani na kurudi Kenya, serikali ya Ujerumani ikakataa na ikasema ni uongo, hakuna kitu kama hicho. So let's hope, tutarajie ya kwamba hii ni ukweli.